Lord called to Moses and spoke to him from the tent of meeting. He said, verse 2, speak to the Israelites and say to them, when anyone among you brings an offering to the Lord, bring as your offering an animal from either the herd or the flock.
Walawi sura ya kwanza mstari wa kwanza Biblia inasema, Bwana akamwita Mose na akasema naye kutoka kwenye hema la kukutania, akamwambia, mstari wa pili, sema na Waisraeli na uwaambie, yoyote miongoni mwenu aletapo sadaka ya mnyama kwa Bwana, alete mnyama kama sadaka yake kutoka kundi lake la ng'ombe au la kondoo na mbuzi.
Verse 3 says, if the offering is a burnt offering from the herd, you are to offer a male without defect. You must present it as at the entrance to the tent of meeting so that it will be acceptable to the Lord.
Mstari wa tatu Biblia inasema, kama sadaka hiyo ni ya kuteketezwa kutoka kwenye kundi la ng'ombe, amtoe ng'ombe dume asiye na dosari. Ni lazima amlete kwenye ingilio la hema la kukutania ili aweze kukubalika kwa Bwana.
So precious people, what does it mean to have a life fully surrendered to the Lord?
Kwa hivyo watu wa dhamana, yamaanisha nini kuishi maisha ambayo yamejisalimisha kikamilifu kwa Bwana?
Based on that scripture,
Kuzingatia hilo andiko,
we are told if anyone has to offer a sacrifice,
tumeambiwa kwamba ikiwa mtu yeyote angependa kutoa dhabihu,
it must come from herd or the flock.
lazima itoke kwenye kundi la ng'ombe au kondoo na mbuzi.
Hallelujah.
Haleluya.
Another thing is it must have no defect,
Jambo lingine ni kwamba isiwe na dosari,
meaning that God desires purity,
kumaanisha kwamba Mungu anatamani usafi,
even offering ourselves as a life sacrifice.
hata kujitolea wenyewe kama dhabihu iliyo hai.
A life fully surrendered to God means
Maisha ambayo imejisalimisha kikamilifu kwa Mungu inamaanisha
you are totally offering yourself as a life sacrifice to God.
unajitolea kikamilifu kama dhabihu iliyo hai kwa Mungu.
In the Old Testament, they used to offer animals.
Katika Agano la Kale walikuwa wanapeana wanyama
And they take it to the altar of burnt offer, the altar,
na wanaipeleka kwenye madhabahu kama sadaka ya kuteketezwa na wanaiteketeza.
and they put it on fire. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And when it comes to the present age as we are now,
Na inapofikia kanisa la sasa kama tulivyo sasa,
as we are going to see in a few minutes,
kama vile tunavyokwenda kuona kwa dakika chache,
our bodies is we have to offer our bodies as a sacrifice.
inabidi tupeane mili yetu kama dhabihu.
Psalms chapter 51 verse 17.
Zaburi ya 51 mstari wa 17
It says, 51 verse 17 says,
inasema, 51 mstari wa 17 inasema,
it says, my sacrifice, O God, is a broken spirit, a broken and contrite heart. You, God, will not despise.
bali dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika wenye toba, e Mungu hautadharau.
Another scripture from Deuteronomy chapter 12,
Andiko lingine kutoka katika Kumbukumbu la Torati mstari wa 12,
verse 4. 12 verse 4 says,
12 mstari wa 4 inasema,
you must not worship the Lord your God in their way,
usimwabudu Bwana Mungu wako katika njia zao,
but you are to seek the place the Lord your God will choose from the among all your tribes to put his name there for his dwelling.
bali mtafute mahali Bwana Mungu wenu atakapopachagua katika makabila yote, ili aliweke jina lake huko kuwe makao yake, mahali ambapo ndipo isiwapo kwenda.
To that place you must go. There bring your burnt offerings and sacrifices, your tithes and special gifts, what you are vowed to give, and your free will offerings, and the firstborn of your herds and flocks.
Hapo ndipo mtakapoleta sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu, zaka zenu na changizo zenu, kile ulichoweka nadhiri kutoa, sadaka zenu za hiari na makubaliano ya makundi yenu ya ng'ombe pamoja na mbuzi na kondoo.
Verse 11, chapter 12, verse 11 says,
Mstari wa 11 inasema
from, this is Deuteronomy, then to the place the Lord your God will choose as a dwelling for his name, there you are to bring everything I command you, your burnt offerings and sacrifices, your tithes and special gifts, and all the choice possessions you have vowed to the Lord.
hii, kisha kuhusu mahali Bwana Mungu wenu atakapochagua kuwa mahali pa makao ya jina lake, hapo ndipo inawapasa kuleta kila kitu ninachowaamuru, sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu, zaka zenu na changizo, pamoja na vitu vyote vyenye thamani ambavyo mmeweka nadhiri kumtolea Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
What does it mean to have a life fully surrendered to the Lord?
Yamaanisha nini kuwa na maisha ambayo yamejisalimisha kamilifu kwa Mungu?
Precious people, based on the scriptures that I have read,
Watu wa dhamana, kuzingatia maandiko ambayo nimeyasoma, Biblia inatuagiza
the Bible is instructing us that you go to the dwelling place of God.
ya kwamba uende mahali pa Mungu,
And on that dwelling place of God, which is the church or the tent of the meeting,
na mahali makazi pa Mungu ni kanisa.
when you go to the church, the Bible is instructing me and you today
Unapoenda kanisani, Biblia inaniagiza mimi pamoja na wewe leo
that the way the Israelites used to do,
ya kwamba kama vile Waisraeli walikuwa wanafanya,
they will take their animals and take it as a burnt offerings.
wangechukua wanyama wao na kupeana kama sadaka za kuteketezwa,
An animal without any defect.
mnyama asiye na dosari.
And he says, your tithes.
Na anasema zaka zenu,
I don't know if you give tithes in the church.
sijui kama mnapeana zaka kanisani.
It says special gifts which you are vowed to give.
Anasema zawadi maalum ambazo mmepeana.
Today you give a vow and you don't fulfill.
Leo unapeana nadhiri na hautimizi.
Hallelujah.
Haleluya.
What does it mean to have a life fully surrendered to the Lord?
Yamaanisha nini kuwa na maisha ambayo umejisalimisha kamilifu kwa Mungu?
Point to note is
Jambo la kutia makini ni
that you have to surrender all your life,
ya kwamba unapaswa kusalimisha maisha yako yote,
all your mindset,
mawazo yako yote, kila kitu katika familia yako, mali yako yote,
everything in your family, all your possessions, even your job.
hata kazi yako.
Living a life fully, fully surrendered to the Lord.
Kuishi maisha ambayo umejisalimisha kikamilifu kwa Mungu.
And I'll just go to the New Testament, John chapter 3, verse 16.
Na nitaenda katika Agano Jipya, Yohana 3:16.
John 3:16, I know you are familiar.
Yohana 3:16, najua mmeijua.
For God so loved the world
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
that he gave his only begotten Son,
hata akampeana mwanawe wa pekee,
that whosoever believes in him
ili kila amwaminie
shall not perish but have eternal life.
asipotee bali awe na uzima wa milele.
Whosoever believes in Jesus
Yeyote amwaminie Yesu hataangamia.
will not perish. For God so loved the world.
Kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu sana.
The Lord loves the world so much.
Bwana anaupenda ulimwengu sana,
And he sacrificed his only son
na alitoa dhabihu mwanawe wa pekee
to be a living sacrifice
awe kama dhabihu iliyo hai
that will wash the sins of the earth.
ambaye itaiosha dhambi za dunia.
Precious people, point to note is Jesus gave himself as a living sacrifice
Watu wa dhamana, jambo la kutia makini ni kwamba Yesu alipeana maisha yake kama dhabihu
to save the generation, to save the people,
kuokoa kizazi, kuokoa watu,
to ransom us, to pay for our penalty,
kulipia dhambi zetu,
the penalty of the wrath of God.
ghadhabu ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus obeyed the Father.
Yesu alimtii Baba.
He came down like a man.
Alikuja kama binadamu,
He weared flesh and blood like me and you.
alikuwa na nyama na mwili kama mimi na wewe,
And his entire life was about pleasing God.
na maisha yake yote ilihusisha kumpendeza Mungu.
He obeyed God the Father.
Alimtii Mungu Baba
To the point in the cross,
kiasi kwamba msalabani
he said, if this cup,
alisema kwamba ikiwa hiki kikombe,
if you will remove this cup,
ikiwa utakiondoa hiki kikombe,
But let your will be done.
lakini wacha mapenzi yako yatimie.
You see that Jesus was willing to remove even his life, to forfeit his life totally.
Unaona kwamba Yesu alikuwa tayari kupeana maisha yake kikamilifu.
Hallelujah.
Haleluya.
1 Peter chapter 2 verse 21.
Waraka wa kwanza wa Petero sura ya 2 mstari wa 21.
1 Peter chapter 2 verse 21.
Waraka wa kwanza wa Petero sura ya 2 mstari wa 21.
It says,
Nasema,
1 Peter, I know you are there.
najua mko pale, Petero wa kwanza.
1 Peter chapter 2 verse 21 says,
Petero wa kwanza sura ya 2 mstari wa 21 inasema,
to this you were called because Christ suffered for you, leaving an example that you should follow in his steps.
ninyi mliitwa kwa ajili ya haya kwa sababu Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akiwaachia kielelezo ili mfuate nyayo zake.
Hallelujah.
Haleluya.
To this you were called because Christ suffered for you.
Ninyi mliitwa kwa ajili haya kwa sababu Kristo aliteswa kwa ajili yenu.
Hallelujah.
Haleluya.
Now here we are told
Sasa hapa tunaambiwa
that we have been called. Every one of us have been called.
kwamba tumeitwa, sisi sote tumeitwa.
You find a person going to church,
Unapata kwamba mtu anaenda kanisani
and when somebody comes and asks him, are you born again?
na mtu anapokuja na kumuuliza, je, umeokoka?
He'll say, no, I go to church.
Anasema hapana, mimi huenda kanisani.
He doesn't want to speak about being born again.
Hataki kuzungumzia kuhusu kuokoka.
And yet here the Bible says,
Ilhali hapa katika Biblia inasema
we were called because Christ suffered for you,
ninyi mliitwa kwa ajili haya kwa sababu Kristo aliteswa kwa ajili yenu,
leaving an example that you should follow in his steps.
akiwaachia kielelezo ili mzifuate nyayo zake.
Precious people, there are steps to follow.
Watu wa dhamana, kuna nyayo za kufuatwa,
The steps that Jesus undergo.
nyayo ambazo Yesu alipitia.
Hallelujah.
Haleluya.
We will not follow other steps.
Hatutafuata nyayo zingine.
If Jesus was blackmailed,
Kama Yesu alipakwa matope,
if Jesus was told you are not born again, you are a murderer or a Beelzebul,
kama Yesu aliambiwa kwamba haujaokoka wewe ni muuaji,
that you yourself, you should be called that.
pia wewe lazima uitwe hivyo, kwa sababu
Because we are following in the steps of Jesus,
tunafuata nyayo za Yesu,
giving ourselves as a living sacrifice.
kujipeana kama dhabihu iliyo hai,
Because the Lord has chosen you,
kwa sababu Bwana amekuchagua.
you have to accept to carry on the burden of Christ,
Ni lazima ukubali kuubeba mzigo wa Yesu,
living a life without blemish,
kuishi maisha isiyo na dosari,
living a life of holiness, living a life of righteousness and purity,
kuishi maisha matakatifu, kuishi maisha ya usafi na usafi,
imitating what Jesus did while he was on the earth.
kuiga yale Yesu alikuwa anafanya alipokuwa anaishi duniani.
And when the Bible says, offering our bodies as a living sacrifice,
Na wakati Biblia inasema kupeana maisha yetu kama dhabihu iliyo hai,
Romans chapter 12 verse 1.
Warumi 12 mstari wa 5.
Romans 12 verse 1 says,
Warumi 12 mstari wa 5 inasema, mstari wa kwanza inasema,
you can read if you are found.
Warumi 12 mstari wa kwanza Biblia inasema, kwa hiyo ndugu zangu na wasihi kwa rehema zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na inayopendeza Mungu. Hii ndiyo ibada yenu yenye maana.
The Bible says, offer your bodies as a living sacrifice,
Biblia inasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
holy and pure.
takatifu na safi.
The question is, are you willing to offer your body as a living sacrifice?
Swali ni, je, una hiari kupeana mwili wako kama dhabihu iliyo hai?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Jesus was willing.
Yesu alikuwa na hiari.
This calling that we have been called,
Katika huu mwito ambao tumeitwa
it is voluntary.
ni wa hiari.
The Lord expects voluntary obedience.
Bwana anatarajia utiifu wa hiari.
Nobody will force you to enter the kingdom of God.
Hakuna atakaye kulazimisha kuingia katika ufalme wa Mungu.
It doesn't matter whatever you do in the church or anywhere.
Haijalishi kila ambacho unafanya kanisani ama popote pale.
Nobody will force you to give yourself as a living sacrifice.
Hakuna atakaye kulazimisha kupeana mwili wako kama sadaka iliyo hai.
If you will choose to come to church
Kama utachagua kuja kanisani na ukae tu hivyo, hauombi, haujisalimishi kwa Mungu,
and just stay like that, you don't pray, you don't surrender to God, you don't look the face of God.
hautafuti uso wa Mungu.
If you just come to church today,
Kama utakuja kanisani leo
just by the name called a Christian,
kwa jina tu la kuitwa Mkristo,
then I will tell you no.
basi nitakwambia la, unapoteza mengi.
You are missing a lot. Hallelujah.
Haleluya.
Jesus gave himself to die for us.
Yesu alikuja na akajitolea kutukufia.
John chapter 10 verse 17.
Yohana 10 mstari wa 17.
John 10:17.
Yohana 10 mstari wa 17.
I know you are there.
Najua uko pale.
What does it mean to live a life surrendered to God?
Yamaanisha nini kuishi maisha ambayo umejisalimisha kwa Mungu?
It means you have to forfeit the pleasures of the world.
Inamaanisha kwamba inabidi ukatae raha za dunia.
You need to separate yourself totally.
Unapaswa kujitenga kikamilifu.
Every day guarding yourself from the filth of this world.
Kila siku ukijiongoza kutokana na uchafu wa dunia hii.
What does it mean to offer yourself as a body?
Yamaanisha nini kujitolea mwili wako kama dhabihu?
As a body of sacrifice.
Kama dhabihu ya iliyo hai.
The Old Testament offered animals
Agano la Kale ilipeana wanyama isiyo na dosari.
without defect. And whenever they offered it,
Na wakati waliipeana kulikuwa na moto.
there was fire. That fire consumed the sacrifice.
Huo moto uliteketeza dhabihu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And the moment this church today, in these latter days,
Na wakati kanisa hili la siku za mwisho
we have been promised the Holy Spirit.
tumeagiziwa Roho Mtakatifu.
The moment you give yourself as a body of Christ,
Unapojipeana kama mwili wa Kristo,
that body doesn't belong to you again.
huo mwili sio wako tena.
You forfeit everything.
Unawachilia kila kitu.
You just follow the will of God.
Unafuata mapenzi ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It means that the Holy Spirit
Inamaanisha ya kwamba Roho Mtakatifu
will come and make a dwelling place in you.
atakuja kufanya makao ndani yako.
You will not be yourself anymore.
Hautakuwa wewe tena.
You will not follow your own desires.
Hautafuata matamanio yako.
When people talk about you or whatever happened in your life,
Wakati watu wanakuzungumzia ama chochote kinachofanyika maishani mwako,
maybe at place of work you're undergoing rejection.
hata labda mahali pa kazi unakataliwa,
People talk badly against you.
watu wanazungumza mabaya kuhusu wewe, unafurahia tu
You just rejoice because you are a living sacrifice.
kwa sababu wewe ni dhabihu iliyo hai.
Already you have God.
Tayari uko na Mungu,
You have the presence of the Holy Spirit guarding your life.
uko na uwepo wa Roho Mtakatifu ikichunga maisha yako.
John chapter 10, verse 17.
Yohana sura ya 10 mstari wa 17 inasema,
It says, the reason my Father loves me is that I lay down my life only to take it up again.
Baba yangu ananipenda kwa sababu ninautoa uhai wangu ili niupate tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus is saying,
Yesu anasema
the reason God the Father loves him so much
sababu ambaye Mungu Baba anampenda sana
is because he decided to offer his life.
ni kwa sababu aliamua kuutoa uhai wake.
He laid down his life.
Aliutoa uhai wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Does the Lord love you?
Je, Bwana anakupenda?
Hallelujah.
Haleluya.
Sometimes I ask myself,
Kutoka hapo najiuliza,
maybe people love me,
labda watu wananipenda,
but does the Lord love me?
lakini je, Bwana ananipenda?
Does the Lord knows that do I know if the Lord loves me?
Je, ninajua kwamba Bwana ananipenda?
Does the Lord love me?
Je, Bwana ananipenda?
Now Jesus says
Sasa Yesu anasema
he's willing to give his life.
ana hiari kupeana uhai wake.
He was willing.
Alikuwa na hiari.
He sacrificed it for us.
Alijitolea kwa ajili yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
The Old Testament sacrifices,
Agano la Kale linatoa dhabihu ya
the Old Testament,
Agano la Kale.
the animal sacrifices were dead.
Wanyama waliotolewa kama dhabihu walikuwa wamekufa.
They brought dead animals. They kill and then they bring to the pulpit.
Walikuwa wanawaua alafu wanawaleta kwenye madhabahu.
Hallelujah.
Haleluya.
And like today,
Sio kama leo katika majira haya mapya,
in the new age, these days of the days of grace,
siku hizi za neema,
God wants a living sacrifice,
Mungu anataka dhabihu iliyo hai,
a holy sacrifice.
dhabihu takatifu.
He doesn't want your hands alone. He wants your total hands, legs, head, everything.
Anataka usalimishe maisha yako kamilifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Today, I'll ask you a question.
Leo nitakuuliza swali.
When a chicken discussing about sacrifices with a bull. How many knows a bull?
Ni wangapi wanayemjua ng'ombe dume?
Now, a chicken discussing about sacrifices with a bull.
Sasa kuku anajadili kuhusu dhabihu na ng'ombe dume.
Hallelujah.
Haleluya.
One says, I lay my chicken and give to the man.
Mmoja anasema ninapeana kuku wangu na kumpa mtu.
No, I lay my eggs and give it out.
Ninataga mayai yangu na ya kuyapeana.
And another one says, I give out my beef.
Na mwingine anasema ninapeana nyama yangu.
I give out my whole life out.
Ninapeana maisha yangu yote.
Literally, I am going to die.
Kimsingi ninaenda kukufa.
But the other one says, no, we should just, when we go to church,
Lakini mwingine anasema la, tunapoenda kanisani
just be half Christian.
kuwa tu Mkristo nusu.
Just give out some things.
Peana tu vitu, baadhi ya vitu,
Yani just have some reservation.
lakini kuwa na hifadhi.
Usikuwe too much. Yani don't be born again too much.
Usikuwe umeokoka sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Offering our bodies as a living sacrifice,
Kupeana maisha yetu kama dhabihu iliyo hai
it means you have to be a model to believers.
inamaanisha kwamba unapaswa kuwa mwigo kwa waumini.
You have to show as an example.
Unapaswa kuonyesha kama mfano.
Every day you have a daily obedience to God.
Kila siku uko na utiifu wa kila siku kwa Mungu.
Every day you are willing to surrender all your desires.
Kila siku uko na hiari ya kusalimisha matamanio yako yote
And saying, let your will be done, O God. Let not my will be done.
na kusema kwamba wacha mapenzi yako yatimie, e Bwana, bali sio mapenzi yangu.
We are called to imitate what Christ did.
Tumeitwa ili tuige kile Kristo alifanya.
John chapter 1 verse 29.
Yohana 1:29.
John 1:29 says,
Yohana 1 mstari wa 29, Biblia
and it says,
inasema,
the next day Jesus saw Jesus coming toward him and said, look, the Lamb of God who takes away the sin of the world.
siku iliyofuata Yohana alimwona Yesu akimjia akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu.
The Lamb of God
Mwanakondoo wa Mungu
who takes away the sins of the world.
aichukuae dhambi ya ulimwengu.
The Lamb of God.
Mwanakondoo wa Mungu.
Mark the statement, precious people.
Tia sahihi hii, watu wa dhamana.
Jesus gave his life
Yesu alipeana maisha yake ili kutoa dhambi zetu zote.
to take away all our sins. He was spotless, number one.
Hakukuwa na dosari, jambo la kwanza.
He had no defect.
Hakukuwa na dosari, jambo la kwanza.
No, his legs were full and everything. Maumbile yake ilikuwa sawa.
Maumbile yake ilikuwa sawa.
He had no defect. Nani is hallelujah.
Hakukuwa na dosari.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus was a perfect sacrifice.
Yesu alikuwa dhabihu iliyo kamilifu.
He was willing to die.
Alikuwa na hiari ya kukufa.
He was willing to To put away his desires.
Alikuwa na hiari ya kuweka kando matamanio yake.
He was willing to surrender to God,
Alikuwa na hiari ya kujisalimisha kwa Mungu, kumwabudu Mungu.
to worship God. He was willing
Alikuwa na hiari
to shed the blood.
kumwaga damu,
The blood that brought eternal forgiveness.
damu iliyoleta msamaha wa milele,
Unlike the repeated animal sacrifices.
sio kama dhabihu ya wanyama iliyorudiliwa.
Every day they kill an animal,
Kila siku wanaua mnyama
and then the blood will be sprinkled on you
na damu itanyunyiziwa kwako kukufanya mtakatifu, lakini hiyo ilikuwa isiyodumu.
to make you holy. But that was temporary. Jesus was willing to do it once and for all.
Yesu alikuwa na hiari ya kuifanya mara moja na ya mwisho.
Today I ask you a question.
Leo nakuuliza swali.
Are you willing to surrender?
Je, uko na hiari ya kujisalimisha?
Are you willing to live a life fully surrendered to God?
Je, uko na hiari ya kuishi maisha ambayo umejisalimisha kikamilifu kwa Mungu?
Are you willing to offer your body as a living sacrifice?
Je, uko na hiari ya kupeana mwili yako kama dhabihu iliyo hai?
Even tithes and offering.
Hata zaka na sadaka,
Any offering, any support, even the support that you may be requested,
matoleo yoyote ile, hata msaada ambao utaulizwa, kile chochote kile,
anything, all the possessions that we have.
mali yote ambayo tuko nayo.
Who told you when you give it out, it will vanish away? Your wealth will vanish away.
Ni nani alikuambia ukipeana mali yako itapotelea?
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord gave you.
Bwana alikupa,
So give it back.
kwa hivyo irudishe.
Give it back.
Irudishe.
Hallelujah.
Haleluya.
May the Lord bless you very much.
Na Bwana wabariki sana.
The Lord bless you.
Bwana wabariki.
Thank you very